Haya jamani, leo pia tunazungumza afya ya akili.
Safi.
Wakati tunaendelea kuadhimisha basi tunaendelea kukumbushana.
Mm.
So katika pitapita yangu kwenye ulimwengu wa teknolojia nikakutana na andiko moja ambalo linaonyesha matatizo ya afya ya akili ama changamoto za afya ya akili according to age,
Ndio. Mm.
Yeah.
Mm.
kwamba wa miaka hii mpaka miaka hii ana experience changamoto gani ya afya ya akili.
Miaka hii hapo patamu.
Nikasema hii muhimu kwa sababu yes, inampata kila mtu kwa wakati
Mm.
Ndio.
wake, lakini ni vizuri kujua age fulani hapa niko kwenye hatari ya kuelekea huku.
Yeah.
Safi.
So kwa watoto na vijana hao wanaweza kukumbwa na matatizo ya afya ya akili kama vile wasiwasi, nadhani ulizungumzia hapo awali.
Mhm. Nilizungumzia yes.
Wengine wanakuwa na mfadhaiko, wengine wanakuwa na upungufu wa umakini, mwingine anakosa confidence. Yes. Na wengine watoto labda wanakuwa kwenye shida kwenye kula. Hiyo yote ina play around afya ya akili.
Afya ya akili.
Yeah.
Ehe, wengine wanakutana na bullying shuleni, hiyo nayo ina play na afya yao ya akili na athiri.
Yes.
Lakini wengine pia pressure, ehe, mienendo ya familia, mazingira wanaolelewa pia inaweza ikaathiri afya yao ya akili ama ikaleta changamoto za afya ya akili katika kundi la vijana na watoto.
Mm.
Ndio.
Then nikija kwenye vijana watu wazima ambao tunasema 18 to 25, hawa ni watu ambao mara nyingi wanakabiliana na stress inayohusiana na mabadiliko ya kuwa watu wazima.
Mm. Ndio. Okay.
Inaweza ikatempa na afya yao ya akili, ikijumuisha labda mambo ya shule, kazi, majukumu ya kifedha, yes, na harakati za kutafuta uhuru. Unajua kwenye miaka hii ndio mtu unataka uhuru wako, ufanye mambo yako.
Ndio.
Sasa hapo unakutana na changamoto ambazo zinaweza zikasababisha matatizo ya afya ya akili.
Ndio.
Lakini pia huyu anaweza akakumbwa na wasiwasi, unyongevu na matatizo pia ya matumizi ya dawa za kulevya.
Mm. Okay.
Ehe, na vile vile eating disorder, zote hizo ni matatizo ya afya ya akili.
Ndio. Mm.
Sasa tukija kwa watu wazima 26 mpaka 64 huko umri huu, hawa bana kwanza ni wazoefu.
Eh.
Ndio.
Maisha yashawapiga serikali zote.
Hao ndio wenyewe hao.
Ehe. Kwa hiyo hawa zaidi sana mental health yao inakuwa inashare kama inapata changamoto kuhusiana na masuala ya kazi, mahusiano, majukumu ya uzazi na finances.
Mm. Mm. Ndio. Okay. Mm.
Ah.
Na hapo ndipo achana na ile takwimu ya 8-1.
8 1.
Sasa kwenye kundi hili ndio kuna takwimu ya 5-1.
Wow.
Yaani kwenye watano
Mmoja lazima.
1
mmoja yumo. Hii kundi hilo la watu wazima hili.
la 26 mpaka 64.
Yes.
Sasa tuna wazee 65 plus.
Mm.
Hawa sasa afya yao ya akili inaweza ikapata matatizo ikiwa tu kwa sababu wana experience upweke, wanapata huzuni, wana hasira, wana matatizo ya kiafya, wengine wanatengwa na jamii.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hii yote inachangia wao kupata changamoto kwenye afya yao ya akili.
Ah, nzuri hiyo.
Safi sana, nzuri sana. Muhimu kulinda afya yako bwana.
Namba ya karatasi. Kumbe wakati mwingine tusipende tu kulaumiana. Inabidi tuwe tunachunguzana kuambiana ukweli. Unajua unaweza ukashangaa umekutana na mtu wakati wote kanuna hasira tu, anakupa milawama, kumbe huyo mtu ana shida sehemu alafu bado hajajitambua. Lakini ukiwa ni mmoja ya mtu ambaye tayari unaweza kumsaidia, basi unamwambia ndugu yangu bwana, hapa fanya hivi na vile. Hii karatasi ile ya kwako hii.
Yeah. Hiyo point umezungumzia ni muhimu sana hiyo.
Chukua.
Yani ukishajua mambo kama haya unajipunguzia stress mwenyewe. Hata barabarani kuna vitu havikukasirishi tena. Mtu anakuchomekea, sio anafanya nini. Yani wewe potezea.
Umerelax taratibu.
Unamwacha alivyo.
Yani jipunguzie stress. Sijui mtu kafanya nini bwana.
Ndio.
Kila mtu kuna kitu mtu amebeba kichwani. Huwezi jua ni nini kinachofanya mtu awe vile. Kwa hivyo
Unamwacha.
unaachana nayo.